Putin, rais wa Urusi, amepata pigo kubwa kwelikweli. Mwanamageuzi na mshauri wa Rais Putin amejiuzuru, aamua kukimbia nchi. Sababu zilizopelekea kujiuzulu kwake. Mashambulizi ya rais wa Urusi Vladimir Putin dhidi ya Ukraine yalianza rasmi tarehe 24 Februari mwaka huu, ambapo awali alisema kwamba ni operesheni ya kijeshi ya kuimarisha ulinzi katika eneo la mpaka wa nchi hizo. Hata hivyo, hii leo imetimia mwezi mzima tangu mashambulizi ya kuiteka Ukraine yaanze. Putin ameendelea kupata mapigo kutokana na kuwekewa vikwazo vinavyotajwa kuwa vikubwa zaidi tangu historia ya mataifa yanayokiuka utawala wa sheria na haki za binadamu kuanza. Moja ya pigo alilopata ni pamoja na taarifa za kuripotiwa kwa mshauri wake kujiuzuru nafasi hiyo. Mmoja wa washauri wake Chubais amejiuzulu kutoka jukumu lake kama mjumbe wa kimataifa ambaye ni afisa mkuu zaidi kujiuzulu tangu kuanzishwa kwa uvamizi. Ripoti za Urusi zilisema kwa sasa yuko nchini Uturuki na mkewe Bwana Chubais alipewa kazi ya kuratibu malengo ya maendeleo endelevu ya Urusi kimataifa. Inasadikika wakati wa vita alipishana mtizamo na Putin. Taarifa kutoka nchini Urusi zinaeleza kwamba baada ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kwanza alichapisha picha ya kiongozi wa upinzani aliyeuawa katika kile kinachoonekana kama ishara mbaya. Hakukuwa na maelezo yoyote ya kuandamana na picha hiyo aliyoiposti kwenye ukurasa wake wa Facebook, lakini pia hajatoa maoni yoyote kuhusu kujiuzulu. Inaelezwa ya kwamba hakubaliani na kile ambacho nchi ya Urusi inakifanya Ukraine, lakini kila mara anapojaribu kumshauri Rais Putin imekuwa ni ngumu sana kwa mawazo yake kukubalika, na hicho ndicho ambacho kimepelekea mpaka hivi leo kujiuzulu. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section.